Kanisani tunakuja kufanya nini? Moja, kanisani tunakuja kujifunza neno la Mungu. Tunakuja kanisani ili kufanywa wahubiri wa Agano Jipya, wahubiri wa Injili, a preachers of the gospel. Watu wa Mungu, intention yako ya kuja ibadani ikiwa clear, vitu vingine vyote vitakuwa ni vya ziada. Si kuwa mwenyekiti wa wadada, si kuwa mwenyekiti wa vyombo, si kuwa nini, vyote hivyo ni vya ziada, lakini mambo matatu ndio yanalokusanya kanisa. Mmenisikia watoto wa Mungu? La kwanza ni kufanywa wahubiri wa Injili ya Agano Jipya. Mbili ni kujifunza neno la Mungu ili tustahimili majaribu, kwa sababu ukiokoka unatangaza vita. Na listen, kama mtu ahubiri Injili, nimesema atadumaa. Lazima udumae, kwa sababu kinachokufanya uwe the best ni kuambia watu twendeni nyumbani mwa Bwana. Daudi anasema nalifurahi waliponiambia twende wapi? Twende wapi? Anasema nalifurahi. Umewaambia watu wangapi twende nyumbani mwa Bwana? Rafiki yangu, twende nyumbani mwa Bwana kwa kupitia mitandao yako, kwa kupitia WhatsApp yako, kwa kupitia chochote. Umewaambia wangapi twende nyumbani mwa Bwana? Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Kinywa chako kimewafanya wangapi wakaokoka? Listen, taji tutakazopewa mbinguni, hatutapewa taji za kuponya watu. Tutatoa taji za wangapi wameokoka kutokana na tulichokifanya. Kama nilisema amen. Hiyo ndio taji ambayo utaipata.